Niende Msongola sasa niwaombe niwakaribishe hawa wanachama wapya, sio? Nikaribishe wanachama hawa wapya. Kwanza tunaye Sara Katanga, sio? Sara Katanga ambaye, simama kamanda, ambaye alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, sio? Leo anaingia Chaumma. Karibu sana kamanda, karibu sana, karibu sana. Tutakupa kadi kama una neno useme angalau kidogo.
Asante sana. Naomba nipewe maiki, sina sauti.
Sauti yangu ni kubwa sasa, mpe mic. Mpe hiyo mic.
Habarini za mchana. Jina langu naitwa Sara Katanga, ni mwanachama wa Chadema, lakini kabla sijaenda mbele niseme najivua kwanza wanachama leo rasmi. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka mitano, 2019 mpaka 2024, ambayo uchaguzi wake umefanyika mwaka huu kulingana na ratiba namna zilivyokuwa zimepangwa. Lakini pia nimekuwa diwani wa manispaa ya Ilala, lakini pia nimekuwa mjumbe wa serikali ya mtaa 2014 2019. Nimeamua kwa moyo wangu bila kushawishiwa na mtu yoyote kujiunga na Chaumma kwa sababu mimi ni mwanaharakati na natamani kuzifikia ndoto za mwanaharakati yoyote au mwanasiasa yoyote. Sipuuzi Chadema, bali naona kuna utofauti wa kushiriki uchaguzi na kuto kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo mimi natamani kushiriki uchaguzi. Kupanga ni kuchagua. Nimepanga kuwepo Chadema, lakini nimechagua kuishi Chaumma. Kwa maana hiyo, naomba nichukue fursa hii kumwambia naibu katibu mkuu bara, nashukuru sana kwa kunikaribisha. Niko tayari kwa mapambano kuanzia sasa. Niko tayari kupambana na wana CCM mahali popote, muda wowote, na naamini Watanzania mtaelewa Chaumma inamaanisha nini na kwa nini Chaumma. Kwa sababu sio mkutano wangu rasmi, mkutano wa leo ni wa mdogo wangu Shadia. Basi naomba niishie hapa. Nawashukuru sana wana wa Ilala, lakini nishukuru sana chama kwa kutukaribisha na naibu katibu mkuu pia nakushukuru sana.
Asante sana. Baada ya hapo, naomba tumpokee mwanachama mwingine Husna Masudi, sio? Ngoja nieleze kwanza. Yeye hapa alipo, kabla hatujampa kadi, ni mwanachama wa Chadema, sio? Lakini kwenye Chadema ni makamu mwenyekiti wa baraza la wanawake kanda ya Pwani, sio? Kwa ni mtu ambaye anatoka Chadema akiwa na cheo, anakuja Chaumma hajaahidiwa cheo chochote, sio? So propaganda zinazofanywa ni kwamba tunakuja Chaumma kutafuta nini? Vyeo. Huyu ana cheo ngazi ya kanda, anakiacha, anakuja Chaumma na hatujamwahidi cheo chochote, sio? Angelikuwa na shida ya madaraka angebaki Chadema ambako ana cheo tayari. Kamanda, karibu sana.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote ninaomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kuwepo hapa siku ya leo. Lakini tuna jambo moja kubwa mahususi au mawili, lakini kwa upande wangu nina jambo kubwa mahususi. Nitaomba mnivumilie kidogo, na Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Nitaomba univumilie kidogo japo kwa dakika 4-5 nitoe dukuduku langu lililo moyoni. Ndugu waandishi wa habari, ninapenda kuzungumza kwamba niko hapa, ieleweke, siko hapa kwa ajili ya kukisema vibaya chama changu cha Chadema ambacho kimenilea kwa miongo ya miaka mingi, wala siko hapa kwa kumsema mtu yoyote vibaya, awe kiongozi au mwanachama yeyote. Naomba nizungumze kwamba kwa wanachadema, wanachama na viongozi tuliofanya kazi kwa kushirikiana, kama kuna mahala niliwakwaza, naomba wanisamehe, lakini pia mimi nimewasamehe. Naamini Chadema ni nyumbani, tutakutana mbele ya safari, alimradi tuko katika taifa hili hili moja, na kama nia kweli za dhati za kupigania mabadiliko. Mwenyezi Mungu anasema unapofungwa mlango mmoja, basi unafunguliwa mlango mwingine. Huenda mlango umefunguliwa kuchauma. Nami niko tayari kuongeza nguvu, twende tukaitafute haki ya walio wanyonge, na twende tukaitafute haki tukawapiganie Watanzania ambao ni wakimya, hawajui cha kufanya. Mambo mengi ni kuahidi Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chaumma, niko tayari kuingia kwenye mapambano, niko tayari kusimama na kuwa sauti ya walio wengi ambao hawawezi kuzungumza chochote kwa sababu ya woga uliotawala wa Tanzania, kwa sababu ndivyo walivyoasisiwa. Mtanzania hajazoea vurugu. Siku nikipanda kwenye jukwaa nitazungumza. Sina kitu ambacho kwamba nimenunuliwa wala chochote, na siogopi chochote. Mtu na azungumze chochote anachokiona, kwa sababu Chadema sio dini. Mimi ni Muislamu, mimi sijartadi. Chadema sio dini, Chadema ni chama cha siasa, na kwa sababu Chadema imekaa kimya, mlango wa Chadema umefungwa kwa namna ambayo kila mtu anajua, awe kipofu au kiziwi ndio hawezi kujua. Lakini mimi nimeamua kuwaunga mkono hawa viongozi wangu ambao wamenilea katika siasa. Niko tayari kutumika kuwatumikia Watanzania na kwenda kuipigania haki katika muda ulioko mbele yetu, hususan katika huu mwaka wa uchaguzi. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, naomba nitamke rasmi kuanzia sasa nimejivua nyadhifa zangu zote katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, sambamba na wanachama wangu. Mungu awabariki sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Chaumma for change, nguvu ya taifa.
Asante sana. Huyo ni Husna ambaye ameachana na vyeo vyake vyote vya chama kile pamoja na uwanachama. Ameuacha umakamu mwenyekiti wa baraza la wanawake kanda ya Pwani. Sio mtu ambaye alikuwa hana cheo, ana cheo na huku hajapewa cheo, anakuja kutafuta ukombozi. Asante sana mama na karibu sana. Mtu mwanachama mwingine tuliyempokea hapa leo ni Mheshimiwa Makoe. Makoe, karibu sana. Huyu bwana mimi namfahamu, ni kati ya watu wachache waliyenishawishi wakati niko mwaka wa 4 chuo kikuu cha Dar es Salaam kwamba nikimaliza nijiunge na mapambano ya vyama vya upinzani. Kwa huyu mimi ni mlezi wangu kwenye mageuzi na ni watu ambao walinishawishi nikiwa bado mwanafunzi wa chuo kikuu. Kaka, karibu uongee kwa kifupi.
Chaumma, kwa jina naitwa Michael Joseph Makoye. Nadhani niko kata ya Kipao. Kwa kweli alivyosema mheshimiwa hapa, tulikuwa wote tukamshawishi, tukawa naye na mpaka akawa naibu katibu mkuu Chadema.
Wakati ametokea sehemu yetu ya Kipawa huyu mheshimiwa, na mimi wakati ule tumejiunga wote mwenzetu, kwa sababu ni msomi na ni mwanasiasa mkubwa, basi tukawa naye, mimi nikabakia kuwa mwenezi katika jimbo la Ukonga. Baada ya hapo nikawa mwenyekiti, makamu mwenyekiti baraza la wazee jimbo la Segerea, na mpaka sasa hivi nilipokuwa kule nikaacha, nikawa mjumbe mwenyekiti baraza la wazee kata ya Kipawa na mpaka sasa. Lakini nimeacha shughuli zile zote nikajiunga na CHAUMMA. Asante sana.
Kuna jembe lingine. Jembe lingine, huyu mimi ni mwanafunzi wangu, anaitwa Lois Giboma. Yeye anatokea chama cha ACT Wazalendo. Karibu sana Lois Giboma.
For change, nguvu ya taifa.
Karibu sana Lois Giboma.
Oya, CHAUMMA for change.
CHAUMMA, nguvu ya ukombozi. Ndugu naibu katibu mkuu, mimi sio natoka ACT, natoka NCCR Mageuzi. Mimi natoka NCCR Mageuzi. Ndugu zangu, mimi nimekuwa kiongozi kuanzia ngazi ya chini kabisa Chadema, ndiko nilikojifunzia siasa. Na kama anavyosema naibu katibu mkuu, yeye ndio mwalimu wangu wa siasa. Na hata kushika microphone namna hii alinifundisha yeye. Kuongea kwenye jukwaa kwa maana ya kitu kinaitwa public speaking alinifundisha yeye. Kwa mara ya kwanza niligombea uwenyekiti wa serikali ya mtaa Kimanga nikiwa na miaka 24, niliwashinda CCM nikiwa na wajumbe wawili tu, wakati wao wana wajumbe na yule jamaa alishagombea pale mara 4, mzee wa miaka 60, mimi nikiwa binti tena navaa vinguo kina msali hivi, na watu walinipa kura. Hii ni ishara tosha kwamba jamaa wale walishachokwa kitambo. Sasa nikatoka Chadema kwa wakati huo nikaenda NCCR Mageuzi. NCCR Mageuzi mimi nilikuwa mjumbe wa secretariat ya chama taifa. Nafasi ambayo najivua leo. Mjumbe wa secretariat ya chama taifa, nilikuwa mkuu wa idara inaitwa taasisi za dola na vyombo vya uwakilishi. Lakini waliniamini sana, nikawa keshia wa chama. Nikawa nikifanya kazi kwa niaba ya baraza la wadhamini wa chama. Naendesha akaunti 5 ambazo zilikuwa zinaonyesha chama kina hati isiyoridhisha kwa miaka 9. Nilipokaa pale kwa uaminifu mkubwa, CAG alivyokagua akakutana na hati inayoridhisha, ikaweka sura ambayo ni nzuri kwa chama. Ndugu zangu, kama mnavyojua kule kulivurugika mahakamani watu mwaka wa 4 hakuna kinachoeleweka. Sasa mwanaharakati na unadandia gari lolote mradi ufanye nini? Sasa tumeingia CHAUMMA, ni mguu kwa mguu, nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka, mpaka kieleweke. Mimi nimetia nia jimbo la Ubungo, tunaenda kukiwasha. Namsubiri profesa, najua atamleta profesa. Profesa na mimi ni mapacha, afu mtani wangu kitaeleweka. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wa mwisho sio kwa umuhimu kwa kupokelewa hapa ni Oscar Mbowe. Kamanda Oscar, karibu. Karibu sana.
CHAUMMA. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, kwa majina naitwa Oscar Andrea aka Mbowe. Hili jina Nimepewa na Chadema kwa sababu nakumbuka tukio moja la kwako mwenyewe pale Morogoro, mpaka ukachaniwa combat juu ya defender, mimi nilikuwa Msamvu. Kwa hiyo nimepewa jina hili na watu wa Chadema, na leo mtihani wetu wa ubunge ndio kajua jina langu. Ukiangalia kwenye grupu tafuta Dr. Mbowe, nafikiri tuko wawili. Kwa hiyo niseme katika jimbo la Segerea tukiwa Chadema mwaka 2010 tulikuwa watu 7 tu, anagombea Mpendazoe, nikiwa na Husna, nilikuwa na Mzee Martin Waluwalu, tulikuwa 7. Lakini mgombea wetu wa udiwani wa Mto Saba tulipata kule 3034 akiwa mwanafunzi wa chuo mwaka wa pili kwa kazi tuliyopiga. Yusufu Twalani wakili sasa hivi. Kwa hiyo nakuonyesha naibu katibu mkuu kwamba sisi tunaposajili huwa tusajili mavuravura, tunamleta mgombea wetu wa ubunge ajue uko mahala salama. Hapa tunajua sisi ndio wachora ramani, tupite wapi, tutaingilia wapi. Kwa hiyo kwa sasa mimi nilikuwa Chadema tangu mwaka 99. Nimekaa Chadema mpaka sasa au mpaka siku ya leo. Kwa hiyo naweza nikasema CDM yangu ya Chadema 56444 imefutwa leo. Mimi ni mwanachama hai. Kwa hiyo leo najiunga na Chauma ambako naamini kuna makomando. Huku hatuna makamanda, huku tuna makomando. Kwa hiyo nashukuru sana naibu katibu.
Asante sana kaka. Asante sana yako hapa. Yako hapa. Asante sana. Mungu akubariki sana. Ndugu zanguni wana wa Ilala, majembe sio majembe hawa. Daniel Masumari. Ndio nyoka. Ndio.
Jamaa, sikia.
Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana Chauma. Karibu sana. Kama una neno moja unaweza kusema. Hauna mengi. Asante sana. Okay.